Kuomba, yani mimi nipo hapa kwa niaba. Najua huyu kazingua na ni kijana mwenzetu. Unajua wewe blaza bado umeona, yani huyu
Aliyechukua juisi humu ndani nani?
ngoja basi.
Na subiri kwanza, mimi naongea kitu cha maana. Alichukua juisi nani? Sogea hivi. Alichukua juisi nani?
Subiri basi kwanza nanga.
Sogeza mguu. Sogeza mguu.
Nanga, nanga.
Subiri nitakuosha kofi wewe. Wewe vipi wewe unakuwaje? Mzee, sina kusalimia wewe, mbona unajikausha kimya kwa watu hapa?
Sikia nanga.
Oi, mzee, naongea na wewe. Mbona msalimia mtu anakaa kimya? Wewe kwa nini umepiga magoti?
Huyu ana kesi, huyu ana kesi ndio maana huyu
Kwa nini umepiga magoti? Kaa pale, kaa pale, kaa hapa. Sasa kuna kesi isiyozungumzika. Kaa pale. Kaa huko. Alafu acha uoga, hujui unadili na mtu gani wewe? Yaani mtu akiwa na kesi ndio ina maana akose amani?
Inabidi uzungumze naye.
Uzungumze naye nini? Wewe anazungumza na wakuu wake. We vipi? Hii kwenye nchi watu kuna watu sisi tunajuana nao.
Nanga, ungezungumza naye kwanza.
Subiri sasa, mimi ndo nataka nikuelekeze. Huyu anaongea na mabosi zake na yeye ndo atamuelekeza.
Kaka.
Wasubiri, usimwombe mtu namnyenyekea mtu yeye nani bwana? We vipi bwana? Huyu mtoto mheshimiwa. Habari?
Ndio.
Bwana nimerudi hapa nyumbani, kuna kijana wako nimemkuta hapa anawasulubisha watoto kawapigisha magoti.
Hebu mpe simu niongee naye.
Ongea na bosi wako sasa, afu fanya hiyo jeuri yako uone unakuwa na kazi.
Halo.
Ongea.
Halo.
We ni nani ambao unasumbua watu wamekaa kwenye nyumba zao wametulia muda huu?
Tena kiburi kweli kweli mkubwa.
Naitwa John Elisha Mwebombi ndo majina yangu.
Mkuu.
Kwa hiyo wewe ndo unayewapa kiburi hawa watu, si ndio?
Sasa hivi nilishughulikie hilo swala.
Unalishughulikia vipi na wewe ndo unayewapa kiburi hawa watu?
Mkuu, mimi nakuja hapo sasa hivi kwa kuwa kwao unapajua nafika hapo sasa hivi.
Wewe umefanya nini? Umefanya nini? Kwa nini unakosea watu wewe?
Wewe.
Umefanya ukakosea.
Wewe ungezungumza naye, si ndo mkubwa?
Hebu naomba unisikilize kwa makini sasa.
Haya.
Kumbe wewe ndio unayewatuma hawa vijana kufanya uhalifu, si ndio?
Huyu sielewi shida yake.
Huyu ana kosa la jinai ambalo linamkabili.
Mungu wangu. Mungu wangu. Haya wewe unamuona unakosea jamii nzima, unashtakiwa na jamii nzima. Umefanya nini wewe? Umefanya nini?
Wewe.
Ndio.
Huna ruksa ya kumpiga.
Sawa sawa.
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Kuanzia sasa wewe piga magoti. Wewe simama.
Simama. Naomba simama.
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza baba.
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Nyinyi, mimi nitaondoka na kaka yenu huyu.
Ah.
Ataenda kukaa ndani kama dhamana kwa ajili yenu nyinyi.
Alikosea.
Lakini wewe kesho asubuhi naomba uje kituoni, usinipangie cha kuongea. Unanisikiliza? Usinipangie cha kuzungumza. Kuanzia sasa hutakiwi kuzungumza chochote. Umenisikia?
Ndio, vizuri kabisa. Huu ndo mkubwa wa familia basi.
Ongea na blaza, ongea na blaza mkubwa.
Kaya timba.